Hii ni K-News habari.
Jina naitwa Dason Mwijajege Kalinga, ni babake na mtoto wangu marehemu Mikaeli Kalinga. Mimi siku ilikuwa ni siku ya jana usiku, walikuja kuniamsha hapa kwamba twendeni, tuna shida na wewe, lakini nijaribu kudadisi kwamba kuna nini, wakasema twende tu. Kwa kweli tukawa wamenipakia kwenye pikipiki, nikaondoka, nikafika eneo la Mkola huko tukachepuka. Nilipofika sehemu fulani wakanishusha, wakasema bwana, kuna kijana wako ameuawa huku. Kwa kweli nilifika eneo husika alipopigwa, nikaona kweli ana jeraha kichwani, lakini kwa kumuona kijana wangu amepigwa ilikuwa ni sikitiko sana kubwa kwangu, kwa sababu ilikuwa tegemezi kubwa kwa huyu kijana aliyepoteza maisha, ambaye alikuwa ni kijana wangu wa tano, lakini tulikuwa jirani sana, kwa sababu ya kaka zake wengi ambao hawapo, hatukai nao hapo, wanakaa mbali mbali na mimi, wa kwenye shughuli zao za kikazi. Baada ya kupata tatizo la kwanza, kitu cha kwanza ninachotaka kuwaomba vijana wetu, matatizo ambayo yanayoonekana ambayo wanafanya mahasi ya kama mwenzie amewakosea kupiga na kuua, naomba kitaifa, naombeni vijana wajaribu kuheshimu maisha ya mtu. Mtu ni muhimu sana katika kimaisha, hata kwenye familia. Lakini kwa hayo siwezi nikazungumza mengi, ila kwa utaratibu wa msiba kama walivyotangulia wenzangu kwamba kesho saa 4 tutaenda kuchukua mwili wa kijana wangu. Tutakapofika saa 4 tutamleta hapa nyumbani saa 5. Kifikia muda wa saa 10 nitampeleka kanisani. Kanisani mwisho tutapeleka makaburini. Saa 10 tutakuwa tumemaliza shughuli zetu. Asante sana kwa waandishi wa habari kwa kunisikiliza kwa hayo.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Yasini Ngonyani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Awali ya yote nitumie fursa na nafasi ya azimu kiupekee na kwa umuhimu mkubwa kwanza kutoa pole kwa changamoto hii iliyotukuta sisi kama wanafamilia, ndugu, jirani, jamaa na marafiki. Kubwa zaidi Umoja wa Vijana wa CCM wa ngazi zote kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, jemedari wetu, lakini mpiganaji wetu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kwenye eneo hili tulilopo. Binafsi kwa niaba ya jumuiya tunatoa pole sana kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa, kwa sababu tunaamini kaka yetu Michael Kalinga alikuwa na mchango mkubwa kwenye taasisi, lakini pia hata kwenye jamii tunayoishi. Kwa namna ambavyo tuliishi naye, tuna imani kitabu alichokiandika ni kitabu kilichosheheni mambo mema zaidi tunayopaswa kujifunza, hasa sisi viongozi. Na kama ambavyo mnaona, jana tumepata hii changamoto, imetokea jana majira ya saa 4 kuelekea saa 5, yeye akiwa na mwenza wake kwa maana ya rafiki wake wa karibu, alipigiwa simu kwenda kufuatilia kitoweo, kwa sababu yeye tunajua ni mfanyabiashara anajihusisha na majiko ya kuchoma nyama, kuku, mbuzi na vitoweo vingine, lakini akiwa anaelekea eneo ambalo yeye alienda kuangalia kitoweo hicho, kwa bahati mbaya akakutana na changamoto hiyo aliyokutana nayo akiwa na mwenzake, basi umauti ulimkuta kwa taarifa tulizo nazo za awali eneo hilo hilo, lakini wale waliofanya jambo hilo wakamchukua mwenzie na kumpeleka barabarani na kumwacha, na mwenzie ndiye aliyotusaidia kwa namna moja ama nyingine, dada nafikiri anaitwa Emiliana Geoffrey au Godfrey kama sikosei, kuja kutoa taarifa na kusaidia vyombo husika kuweza kupata taarifa ya kile kilichotokea. Lakini binafsi tumeshiriki kama Umoja wa Vijana wa CCM na viongozi wa chama kwenye ngazi ya kata. Tunaye katibu wa CCM wa kata, mheshimiwa diwani, kuna katibu wa mkoa na viongozi wengine. Tumeshiriki tukio hili kikamilifu kwa umuhimu na ukubwa wake, kwa sababu hili lililotokea ni simanzi kwa kila mmoja wetu. Na sanjali na hapo, ndugu viongozi au ndugu waandishi wa habari, nitoe rai yangu pia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, wanazungumza taarifa ambazo hawazifahamu. Sisi tulioko hapa kwa taarifa za awali, kwa Sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na chunguzi zake na tafiti zake kuja kutupa majibu, lakini kwa taarifa za awali za watu waliokuwepo mpaka anapata umauti, tukio hili lisihusianishwe na jambo lolote linalohusu siasa. Sisi kama mkoa wa Mbeya kichama, kwa maana ya chama au jumuiya, hatujawahi kuwa na kashikashi za siasa za namna hiyo, hatujawahi kuexperience, hatujawahi kukutana nayo, hatujawahi kuona tangia tumezaliwa mpaka tumefika umri huu kisiasa. Kwa hiyo tukio hili linahusianishwa sana na shughuli za kiutafutaji kwenye mambo yake binafsi ya utafutaji, lakini kwa sababu limeshatokea, sisi sote tumeungana na familia. Pembeni yangu hapo, huyu ndio baba mzazi wa kaka Michael ambaye ndio amepoteza mtoto au kijana, lakini sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM tumepoteza kiongozi mwenzetu, tumepoteza kiongozi wetu, tumepoteza mpiganaji mwenzetu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaamini alikuwa na nafasi ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo rai yangu kubwa, ndugu viongozi, watu wasizungumze wasioyajua, hasa kuhusiana na taharuki wanazozitengeneza kwenye matukio na mitandao ya kijamii. Kama huna na uwezi kuelezea tukio hili, ni bora ukakaa kimya ukasikiliza, lakini tukio hili lisihusianishwe na kitu chochote kinachohusu siasa. Serikali imesema kwa maana ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametoa tamko na msimamo wake kama serikali, lakini na sisi kama chama tumefuatilia kwa kina, tumefanya upembuzi yakinifu kujua namna gani ya tukio hili limetokea, na tumepata hakika kwa data za awali ni kwamba tukio hili linahusiana sana na shughuli za utafutaji wa kiuchumi na wala sio jambo lolote linalohusiana na siasa.
Tunasikitika sana kwa hiki kitu ambacho kimefanyika, kitendo cha kihalifu. Kifupi, tumeumia sana kwa Agano. Na asante.
Lakini kibaya zaidi, baada ya kumuua bado akachukua na pikipiki yake. Kwa hiyo ametuacha katika mazingira magumu sana. Asante sana.
Kiukweli yani tunaomba Mungu tu kiukweli, kutokana na hili swala lililotukuta, Mungu atutie nguvu. Maana tunasimama lakini ni kwa neema tu, hatuwezi, ni kwa neema. Maanake sio kwa sisi peke yetu, kwa Watanzania, kwa jamii pia, kwa wazee. Maanake kuna wazee ambao wanasema walikuwa wanapewa TASAF na kupitia yeye alikuwa ni mwenyekiti wao nadhani. Kwa vijana, kwa CCM, kwa kanisa pia ni pigo kubwa.
Hii ni K News habari.